Tunarejea katika meza ya mazungumzo, meza ya mahojiano, na leo hii tunaye mmoja wa watu muhimu katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Huyu ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa, ni Sixtus Nyahoza. Karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Bila shaka umekuja na mambo mengi sana, lakini ni durusu kidogo historia fupi ya vyama vya siasa katika mfumo wa vyama vingi. Hivi sasa mfumo huu wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa una takribani miaka 24, mtazamaji wa TBC1, tangu rejee tena mwaka 1992. Jamii inategemea kuona wanasiasa na vyama vya siasa vikionyesha ukomavu na busara katika kuongoza na kushiriki shughuli za chama. Mojawapo ya ukomavu na ustaarabu huo ni kuweka mifumo, kuongoza na kushiriki shughuli za chama katika namna ambayo inaepusha migogoro. Nasema ni miaka 24 tangu urejee tena. Ukumbuke kwamba kabla ya uhuru kulikuwa na mfumo wa vyama vingi, na baada ya uhuru tu mfumo ule wa vyama vingi ulikoma, tukaingia katika mfumo wa chama kimoja. Na hata Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, kwa maana ya visiwani, tulipoungana mwaka 1964 vyama vile vya ASP na TANU baadaye vikaunganishwa, tukaja na chama kimoja ambacho kikaendelea kushika dola mpaka ulipoanza rasmi mfumo wa vyama vingi. Sasa utaona kwamba kuna mambo ya kuzingatia katika chama ni kudhibiti tofauti na za wanachama na baina ya viongozi kwa viongozi, viongozi na wanachama kwa njia ya demokrasia na utawala bora katika kuongoza na kushiriki shughuli za chama na kuheshimu na kufuata sheria, katiba na kanuni za chama. Sasa hivi tulipo, kana kwamba haya mambo yamepewa kisogo katika baadhi ya vyama. Kulikoni hasa? Sixtus yuko hapa, karibu na utufahamishe kidogo namna ambavyo hali ya vyama vya siasa vilivyo, alafu tuingie moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Kwanza kwa utangulizi nianze kwa kusema upo sahihi kabisa kusema sasa tuna miaka 24 tangu turejee katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, ambapo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilianzishwa tarehe 1 Julai tarehe 1 Julai 1992. Sasa vyama vya siasa tunavyo 22. Hivi ni vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Lakini pia tuna vyama vya siasa ambavyo vina usajili wa muda. Mpaka sasa tunacho kimoja, na maombi yanazidi kuja ya kusajili vyama vya siasa na ofisi inayashughulikia. Mustakabali wa vyama vya siasa sasa hivi nafikiri kama mnavyoona, vyama vya siasa vinajitahidi kushiriki katika chaguzi mbalimbali kama tulivyoona katika uchaguzi uliopita. Vyama vyote 22 vilishiriki katika uchaguzi, lakini kwa uwezo tofauti, kwa ngazi tofauti. Kuna vilivyoshiriki katika uchaguzi wa rais, vilivyoshiriki katika uchaguzi wa bunge na vilivyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo vyama vya siasa vinatekeleza wajibu wao wa kuwepo kushiriki uchaguzi, ila kuna kasoro ndogo ndogo zipo kama hivi migogoro unaisikia. Kuna migogoro katika chama cha Kafu. Kabla hapo tulikuwa na mgogoro katika chama cha ADC. Kwa hiyo hizi ndio kasoro ndogo ndogo, lakini ni mambo ambayo wakati mwingine wanasema hayaepukiki.
Kabla hatujaangalia hali ya migogoro na nini ambacho mnafanya kama mlezi na mdhibiti wa shughuli za demokrasia katika mfumo wa vyama vingi, nini ambacho hasa unaweza kumueleza mtazamaji anayekufuatilia kwa sasa majukumu halisi ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa?
Majukumu halisi ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwanza ni kusajili vyama vya siasa, kwa sababu ofisi ilianzishwa mwaka 1992 ili kuhakikisha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi unaanza kufanya kazi, na mfumo unaanza kufanya kazi pale ambapo unakuwa na vyama vingi kama mfumo wenyewe unavyosema, mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa ili viwepo ni lazima uvisajili. Sasa jukumu moja ni tunasajili vyama vya siasa, jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi zinatekelezwa hivyo ipasavyo.
Na kuhakikisha na katika hili jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa mle ndani ina majukumu kadhaa ikiwemo kuratibu shughuli za baraza la vyama vya siasa. Tuna baraza la vyama vya siasa, ikiwemo kuratibu masuala ya demokrasia ndani ya vyama vya siasa, kwa sababu sheria inataka viongozi wale wa kitaifa wa vyama vya siasa wachaguliwe kwa njia ya kidemokrasia na wachaguliwe kwa vipindi. Pia ofisi inatoa ruzuku na kusimamia matumizi ya ruzuku, kuhakikisha kwamba ruzuku inafikia vyama ambavyo vimestahili kwa mujibu wa sheria na inatumiwa ipasavyo. Katika sheria ya gharama za uchaguzi, ofisi inahakikisha kwamba vyama vya siasa vinatekeleza ile sheria kama ilivyo na wananchi kwa ujumla wanaheshimu sheria, hasa wapiga kura. Na ile sheria lengo lake ni kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu na hasa kampeni zinakuwa katika mazingira ambayo wananchi wanachagua kiongozi kwa sifa zake na sio kwa fedha ambazo anatoa. Kwa hiyo inadhibiti vitendo vyote vinavyoashiria rushwa na matumizi mabaya ya fedha katika uchaguzi.
Kwa muktasari tu, kwa ufupi, mna nini wajibu wa msajili wa vyama vya siasa katika kukuza demokrasia ndani ya mfumo huu wa vyama vingi?
Kwanza, msajili anasajili chama cha siasa. Kwa hiyo ili tunasema ni demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kwa wajibu wake kwanza ni kusajili kwa vyama ambavyo vinakidhi matakwa ya sheria ili viweze vikaingia vikachangia na yenyewe katika hii mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Pili, msajili anasimamia jinsi vyama vinavyojiendesha kuhakikisha kwamba vile vyama kweli vinatekeleza misingi ya kidemokrasia. Anasimamia kwa kuanza kupitia zile katiba zao. Chama kinapotaka kusajiliwa, msajili anapitia katiba na kanuni kuhakikisha kweli ile katiba ni ya kidemokrasia ambayo inaongoza kile chama katika kujiendesha. Pia anajitahidi kusimamia kuhakikisha kwamba kile chama kinatekeleza katiba yake, hasa katika masuala ambayo yameelezwa katika sheria ya vyama vya siasa, ikiwemo kuchagua viongozi kwa misingi ya kidemokrasia na kwa vipindi. Kwa hiyo na pia swala lingine ni kutoa elimu kama ambavyo nipo sasa hapa TBC, tunatoa elimu kwa vyama vya siasa, kwa wananchi waelewe mfumo wa demokrasia ya vyama vingi na waweze kuelewa dhana nzima ya demokrasia katika nchi yetu.
Hii sheria ya vyama vya siasa na sheria hii ya mwongozo katika masuala ya uchaguzi, kuna kipengele ambacho kinazungumzia utatuzi wa migogoro.
Katika sheria ya vyama vya siasa hakuna kipengele ambacho kiko mahususi kinazungumzia utatuzi wa migogoro, ila kwa sababu katiba na kanuni za vyama vya siasa tunazisajili sisi. Chama kinapotaka kusajiliwa kinaleta katiba yake pale kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya vyama vya siasa. Unapotaka kusajiliwa lazima ulete katiba yako, msajili aisome, aikubali. Kwa hiyo tunaelekeza kwamba katiba zote za vyama vya siasa ni lazima kuwe na kifungu ambacho kinasaidia chama cha siasa kuweza kuzuia na kutatua migogoro inayojitokeza ndani ya chama.
1995 baada ya uchaguzi kuliibuka mgogoro ndani ya NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi ya Agostino Lyatonga Mrema. Mwaka 2000 ikaibuka migogoro baada ya uchaguzi ndani ya Tanzania Labour Party. Mwaka 2005 uliibuka mgogoro baada ya uchaguzi ndani ya CUF, Chama cha Wananchi CUF. Mwaka 2015 baada ya uchaguzi ukaibuka mgogoro mwingine ndani ya CUF. Msajili wa vyama vya siasa, mmeitazama migogoro hii yote hii, mnafanyaje hapo?
Swala la msingi ni kwamba kwanza, vyama vya siasa vyenyewe na wananchi wanatakiwa waelewe aina za migogoro na vyanzo vya migogoro ndani ya vyama. Unajua, unapotaka kushughulika na kitu uelewe kwanza nashughulika na nini Na chanzo chake ni nini. Inakuwa rahisi kukizuia, na hata kama hakiepukiki kitakuja tu, uwe rahisi kukimanage. Sasa migogoro mingi unayoongelea katika vyama vya siasa ni ya uongozi. Ipo migogoro mingi katika vyama, lakini mingi ni ya uongozi. Ukiangalia hiyo mlolongo wote wa migogoro uliosema tangu ule mgogoro mkubwa wa NCCR Mageuzi. Sasa tunawaasa viongozi na wanachama waelewe vyanzo vya migogoro, na mara nyingi ni kushindwa kuwa na mfumo wa ku manage zile tofauti zao, kwa sababu tofauti lazima ziwepo katika vyama vya siasa. Na vyanzo vingine ni kushindwa kumanage masuala ya fedha. Swala mengine ni madaraka tu, kugombea madaraka. Vyanzo vingine ni chama cha siasa kushindwa kutengeneza katiba nzuri na kutekeleza ile katiba. Katiba nzuri ni kuwa na maana sio kwamba haina misingi ya kidemokrasia, ni kwamba ile katiba haikizi mazingira yenu, mazingira ya chama. Unajua vyama vyote vina mazingira tofauti. Sasa utengeneze katiba ambayo inakizi mazingira yako. Kwa mfano, CUF wanasema ukitaka kujiuzuru kiongozi ni lazima ukubaliwe na mamlaka aliyokuteua. Sasa mwenyekiti wa taifa akitaka kujiuzuru lazima akubaliwe na mkutano mkuu. Sasa kuitisha mkutano mkuu wa CUF kwa mujibu wa katiba yao ni pesa nyingi, ni karibu naenda kwenye milioni 300, huko wenyewe wanasema mpaka 600. Sasa je, mtu akitaka kutoka tu mpaka uitishe chombo utumie milioni 300 mpaka 600 ili kumruhusu atoke? Hiyo inaonyesha kwamba wewe mwenyewe umetunga katiba ambayo haiendani na mazingira yako. Ina maana una hela, una pesa zile. Kwa hiyo utakuta katiba jinsi ilivyotungwa za vyama hizi, sawa, zingine za kidemokrasia, lakini haziendani na mazingira yao.
Nyinyi kama wataalamu na ndio walezi kwa mada kusajili, manake ni kitu ambacho wewe ndio unakilea, na hata inapotokea tofauti huwa mnaingia kati kupitia hata lile baraza la vyama vya siasa. Hapo nyinyi me play role ipi? Mmechukua jukumu lipi kuhakikisha kwamba katiba zisiwe na namna ya mianya kama hiyo ya kufifisha demokrasia?
Swala la msingi kwanza, kama nilivyosema, wakileta vyama vikisajiliwa, vikileta katiba zao tunazipitia vizuri, ila hapa pana upungufu kidogo kwamba hii ya CUF ilipitiwa miaka ile.
Hii ya CUF mkuipitia
Unajua CUF imesajiliwa mwaka 93, 1993 ilipitiwa. Kuna upungufu ndio nilikuwa nataka kuueleza. Upungufu uliopo ni kwamba chama katiba yake inapitiwa vizuri, lakini baadaye kinakwenda kinabadili yale mazuri, kinaweka mambo mengine. Sasa sheria ya vyama vya siasa ilivyo sasa haimpi nafasi msajili ya kusema hiki sikitaki wakati wanabadili ile katiba, labda kiwe moja kwa moja kinapingana na nini na sheria ya vyama vya siasa au sheria za nchi. Lakini kama hakipingani na sheria za nchi, basi mnaweza mkaweka jambo lolote ambalo mnahisi nyinyi linawafaa, lakini lile jambo linaweza kuwa katika mazingira yenu haliwafai.
kitaaluma mwanasheria, lakini hapo nafasi yako ya ushauri huwa inakuwa ipi inapotokea tofauti ya namna hii, na unaona kabisa tunakuelekea huku, chama hiki kikijikwaa, basi zahama yake ndi hizi ambazo tunaziona sasa?
Kwa hiyo tunachofanya sasa ofisi ya msajili, kwanza tunawashauri vyama vya siasa kwamba hichi mlichoweka ingawa hakipingani na sheria, lakini kimazingira kwa mujibu vyama vinavyojiendesha na kwa uwezo wenu hakiwafai. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu wao kukitoa au kukiweka. Lakini vile kitu cha msingi kabisa ni kwamba sasa hivi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ipo katika mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, na hii marekebisho haya yanalenga kuhakikisha katika kuondoa hiyo mianya na kuhakikisha kwamba vyama vya siasa sasa vinakuwa na mifumo mizuri ya kuepusha na kutatua migogoro. Na tutaingia katika maeneo kama hayo ya kuhakikisha sasa chama cha siasa kabla ya kuenda kubadili katiba yake kilete mapendekezo kwa msajili wa vyama vya siasa ili ayapitie aone kweli haya marekebisho yakifanyika yataweza kukisaidia chama. Kwa hiyo tunakwenda katika sasa kuiwezesha sheria kuweza kuwa guide vizuri vyama vya siasa kutengeneza katiba bora ambazo zitazuia migogoro, kwa sababu Katiba wakiwa wanazitengeneza, chama kinaanzishwa, wanatengenezwa vizuri, baadaye wanaenda kurekebisha, wanaweka mambo ambayo yanawatibua.
Kwenye kanuni mwanzo hamkuliona, maana sheria huwa ni msafu, mwongozo wa moja kwa moja. Namna ya kutekeleza tunaingia kwenye kanuni zake. Kwenye kanuni hamkuwa na vipengele hivyo hata kwa sheria hiyo hiyo ambayo haijabadilishwa.
Sasa kanuni haiwezi ikapingana na sheria mama. Kanuni haiwezi ikapingana na katiba. Katiba kama imeshasema hivi, kanuni haiwezi kusema vinginevyo. Kwa ndio maana tunasema tuanze na zile katiba. Katiba kama imeshasema kiongozi akitaka kujiuzuru lazima akubaliwe na mamlaka iliyomteua, kanuni haiwezi ikasema hapana, anaweza akaondoka tu.
Huyu ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sixte Nyahoza. Tutakuwa naye hapa baada ya